نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, Jumada Thania, mfungo 9 kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024 miladia, kwenye khutba yangu ya Ijumaa, kwa maana khutba ya kwanza ya mwaka wetu huu wa miladia, kwenye Ijumaa mbili zilizopita kwa mwaka tulionao, chini ya kivuli cha maudhui udhabiti wema wako. Udhabiti wema wako. Nikiitakidi itikadi za dhati ya roho yangu, na ikiwa ni matarajio yangu ni itikadi ya ulimwengu mzima, kuunga mkono kuwa hakuna yoyote katika ulimwengu huu aso matatizo, na hakuna yoyote mwenye matatizo katika ulimwengu huu anayetaka kubaki kwenye matatizo katika safari ya maisha yake, bali hakuna yoyote katika ulimwengu huu ambaye hataki aondoshewe matatizo aliyonayo. Kwa kukachikiwa hakuna aso matatizo, na ni kwa kukachikiwa hakuna atakaye matatizo siku zote, na ni kwa kukachikiwa kila mtu ataka aondokewe na matatizo aliyonayo. Ni nani mwenye kuondosha matatizo yote kwa wote? Hakuna mwenye kuondosha matatizo yote kwa yote isipokuwa Ilahul Alamin, Rabbus samawati wal ardh, ni ilahi wa walimwengu, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, alotuwekea sababu za matatizo haya kuondoka. Andama sababu matatizo yaondoke. Kosa kuandama sababu utatizike kwenye matatizo, kwa sababu la Mungu halianguki, wallahu la yukhlifu almi'ad. Moja kwenye sababu za kuondosha matatizo ni kivuli cha maudhui ya khutba yetu, udhabiti wema wako. Udhabiti wema wako. Ni nini maana ya kudhabiti kitu? Kudhabiti jambo ni kulishika jambo lisikuponyoke, na hususan ulilolidhabiti ikiwa litazalisha kheri. Kwa hivyo waambiwa lidhabiti usiponyokwe na ya kheri. Kwa hivyo ukilidhabiti jambo lisikutoke, Ili usipitwe na kutokwa na mambo ya kheri. Hiyo ndio maana ya kudhabiti. Na ili usitokwe, usipitwe na jambo, dhabiti wema wako. Watu wazima wetu, Mungu awarehemu, walituambia katika maneno yao ya hekima, fanya wema duniani ukumbukwe wema wako, hata pia hayawani na wapate wema wako, upambe kwa ihsani kila lilo jambo lako, na ihsani yajulikana. Na kuna sihi mwenzangu, wazee wetu Mungu warehemu wasema, na kuna sihi mwenzangu mwenye itikadi yangu awe radhi nawe Mungu na jamii ulimwengu, kheri kheri kwako iwe fungu, akuondolee matungu. Matungu yataondoka kwenye jambo gani? Udhabiti wema wako. Ni nini maana ya wema? Wema maana yake ni almarufu. Almarufu ni wema, alhasanatu ni wema. Tutalitafsiri neno hili wema kwa maana ya almarufu. Hii almaruf ni jina la aliyefanywa kitendo, ni ismu maf'ulun min fi'li arafa. Ni nini maana yake? Wa huwa ismun likulli fi'lin. Almaruf, wema, ni jina la kila kitendo, yu'rafu husnuhu bilaqli au shar'i, unaojulikana uzuri wake kiakili na kisheria. Wa in shita qul yu'rafu husnuhu binaqli walaqli au bilaqli wanaqli, kwa sababu alaqlu ni kujua kitu kiakili, akili ikikubali. Wanaqlu ni kujua kitu kidalili, na akili haivuchi dalili, bali dalili huivucha akili. Kwa hivyo wema ni jina la kila kitendo, kitendo kinachojulikana uzuri wake kwa akili na kisheria. Walmarufu, na wema, as-sani'atu yusdiha almar'u ila ghairihi, ni kitendo kizuri anachokifanya mtu kumfanyia mwingine. Udhabiti wema wako. Intabi, sahibu al-mu'jam al-wasit, huu mwenye kitabu hiki asema, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fanya wema kwa wenyewe na wasiokuwa wenyewe. Kwa maana fanya wema kwa wastahiki wa kufanyiwa wema, hata fanya wema kwa wengine, wote huitwa ni wema. Na nitakupa fiqhi ya Mtume alivyofanya wema kwenye jambo ambalo ni zuri na kwenye jambo ambalo si zuri, wema ukapicha na ukaitwa wema. Udhabiti wema wako. Tayib, ma'ruf ni bisatatu kulli amalin tayyibin yamilu ilayhi alqalbu. Wema ni ukundufu wa kila kitendo kizuri kinachopindukiwa na moyo, au kitaka sema wema ni ibaratun anil a'mali saliha, ni ibara ya amali njema, amali nyingi njema, allati faradhaha Allahu ta'ala alaina, ambazo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi. Kasalati, kama swala. Swala ni wema, udhabiti wema wa swala, usiponyokwe na kheri za swala. Wasiyami, na saumu. Saumu ni wema, dhabiti wema wa saumu ili usikose kheri za saumu. Waljihadi, na jihadi. Jihadi ni jambo jema, dhabiti jambo hili ili usipitwe na mambo mema. Wasilati rahim, kuunga kizazi ni jambo jema, lidhabiti ili uyadhabiti mema ya kuunga kizazi. Wa birril walidain, kufanyia wema wazazi wawili ni wema mkubwa sana, udhabiti wema huo, udhabiti kheri utakazozipata kupitia kwa wazazi wawili. Wasidqi, na ukweli. Ukweli ni wema, udhabiti ulimi wako kwa ukweli, ufanikiwe na mambo kupitia kwa ukweli, ama ufeli kupitia kwa uongo wako. Wal amanati, na uaminifu, kuwa mwaminifu, dhabiti la uaminifu, Upate kudhabiti mambo mema utakayoyapata kupitia kwa uaminifu wako, wa ghairiha, na mengine yote, udhabiti wema wako. Amepokea Abu Daud, kaisahihisha hii hadithi al-Imamu al-Albani min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu qala, asemaje? Sikiliza vizuri kwa sababu tumekabiliwa na mwezi mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje Mtume? Swanaiul ma'rufi, matendo mema, pale patendwapo yale matendo mema, haya matendo mema yaleta natija gani? Taqi masari'a sui, huporomoa, hukinga miporomoko miovu. Matendo mema yatendwa na mtu, wema utwendao ndugu yangu katika imani, ule wema huporomoa, hukinga miporomoko miovu. Ya salamu. Wal afati, hukinga poromoko za maafa. Wal halakat, wema hukinga poromoko za maangamivu. Allahu akbar. Mema uyafanyao kwa silsila tuliyoitoka na ni jina lililoenea, ili udhabiti wema wako, udhabiti wema wako upate manufaa kwa mema na tuondokewe na maafa kwa sababu ya kuudhabiti wema. Sikiliza ulama wanasema, intabih, wa ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Wale watu wema duniani wakupenda kufanya wema, watu wema duniani wakupenda kufanya wema, hum ahlul ma'rufi fil akhirah, ndivyo watu wema kesho akhirah. Na twafanya mema duniani ili tuwe watu wa kheri kesho akhirah. Usiudharau wema ukaja ukajuta kwa makubwa ya mema utakayopata kwenye dunia na akhirah. Wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amad, kwa kuwa la Mungu halianguki na la mtume ni la ukweli, tutaondokewa na maafa na tupate saada ya dunia na akhira tusimamapo kuwa vema kwa kufanya wema, japokuwa ni chache. Ni mengi siwezi kuyataja kwa silsila, nataka majmuu ya khutba niifanye mujaza, upate tu kile kiini cha khutba chenyewe. Usiudharau wema. Ndugu zangu katika imani, tena sema wa sadaqatu sirr, na sadaka ya siri. Kafanya sadaka yako ya siri, ni muamala wewe na Mungu wako. Haya ni mambo nayafanya, ni muamala wangu na Mungu wangu kwa wazee wangu. Allahu akbar! Wewe mwana uwe na nia hiyo. Hili ninalolifanya ni muamala wangu mwema na wazee wangu waliokombeleza haki ama hawakombeleza haki, iwe msaada kwenye safari ya maisha yao ya kufana mambo yetu kwenye dunia na akhira. O mwana mwema aliojenga wema duniani na akhira kwa mafungamano yake na Mungu wake, kwa kutaka kuwanawirisha wazazi wake. Wanaambiaje mwana mwema aate la kufanya aseme mimi nataka kujenga msikiti na msikiti huu kwa sababu ya mamangu tu na babangu. Allahu akbar! Na nia yake iwe ni ikhlasan lillah, ndiyo sharti. Sharti ya kukobolewa mali ni ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utanawirika duniani na akhira. Sikiliza maneno wa sadaqatu sirr, sadaka ya siri, mafungamano yako na Mungu wako. Na hapa ufeli wengi, jaribu mafungamano yako we na Mungu wako, asikujue mtu muamala wako na Mungu wako. Wata watu wa kujaji, wata watu wa kutolee komenti mbovu mbovu, wata watu wa kusinange, lakini kumbe wewe mutmainnul bal, moyo wako umetulia. Najua mimi nimemtegemea mwenye kutuliza nyoyo alotushushia kitabu cha utulivu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Uamuzi wako ukiwa hivyo, utaishi maisha mazuri sana katika dunia hii bila ya kero yangaweko makero, kwa sababu Mungu ametuwekea njia za kuondosha makero yetu. Ndugu zangu katika imani, sadaqatu sirri, sadaka ya siri, Tutfiu ghadhaba rabbi, huzima ghadhabu za Mola Mlezi. Ghadhabu ukisoma hata vitabu vitegemewa katika vitabu vya sharia yetu, asili yake ni mikukuto na mivukuto ya moto, ndio hasira. Ndipo ukaambiwa na Mtume kwa hikmatun baligha, hikima ya kina ya Mtume, ukikasirika nenda katawadhe. Kwa nini uende katawadhe? Ili uzime ule moto wa hasira. Pana na hasira zisizofanana na hasira, na ni hasira za Rabbul Ula jalla fi ula. Hasira zake ni kali sana. Huzima kwa sadaka unaitoa kwa siri kwenye mafungamano ya kina kati yako wewe na Mola wako. Ndugu katika imani, wasilatu rahimi, na kuunganisha kizazi, tazidu fil umri, huzidisha umuri. Kuzidisha umuri si miaka 50 uvutike kwenye 150, ni hiyo hiyo miaka 50 Mungu aibariki uwe kama uloishi miaka 1050 kwa baraka nyingi za ule umri wa kuunganisha kizazi. Mfano wake ni kama wewe ukapoteza maisha yako ovyo, nyakati zikakupotea, huna kheri unazozifanya, inshari tu, subhanallah, mara ukaja ukakabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuulizapo umeishi siku ngapi na umepiga miaka elfu na, lakini useme labithtu yawman au ba'dha yawm, kwa kutokuwa na baraka umri wako. Na ntoe Nuhu hapo. Nuhu alitupa picha tu ya maisha alivyo, kwa kuwa sisi tumeapiga makama sana, lakini si lolote si chochote. Ndipo alipoambiwa kaifa raaita dunya ya atwala al-anbiya umra, umeiona vipi dunia ewe nabii mwenye umri mrefu kushinda manabii yote? Akasema raaitu dunya kadarin, nimeona dunia kama mfano wa nyumba. Laha babani, nyumba yenye milango miwili. Dakhaltu min babin wa kharajtu min bab, nikaingia kwenye mlango nikatoka kwenye mlango. Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye ameishi 120 kama sikukosea kwenye vitabu tegemewa vya Qasas, lakini kwenye kumalizika umri wake wallahi aliona huu ulimwengu si lolote, mpaka akasema lau kuntu a'rifu dhalika, lau ningejua kuwa kuna saa mtu ataondoka katika dunia na hakudhabiti mema yake, la banaitu baiti fi jiwari alqabri, ningelijenga nyumba yangu pambizoni mwa kaburi, nikitoka nyumbani niingie katika kaburi. Udhabiti wema wako. Tayib, famadha qala sallallahu alayhi wasallam anil ma'ruf, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini kuhusu wema? Ni hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Abi Dharr al-Ghifari asemaje? Asema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani simshikie. Abi Dharr al-Ghifari hatuelezei aliyoelezewa na mwingine katika maswahaba, yeye akanukuu ya sahaba akatuletea sisi. Ntabihu. Lakini Abi Dharr al-Ghifari asema nawaambia alioniambia mtume. Ndugu zangu, iko tofauti? Hakuna tofauti. Yani mtu akuelezee kwa aliyenukuu, na aliyenukuu amenukuu, akanukuu mpaka wa mwisho akanukuu kwa mtume, akampa huyu, akampa huyu, akampa huyu mpaka kufika kwetu. Lakini huyu asema aliniambia mimi, ina maana ilikuwa ni life hiyo. Kwa lugha yetu ya kisasa ni mubashara, uko na mtume. Aliniambia nini? Mtume alimwambia Abi Dharri, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, tena kwa nunu tawkid, usidharau wema wa aina yoyote. Tena shay'an kwa nakira, wema aina yoyote usidharau. Wema ukiwa ni mkubwa ufanye uzidi daraja kubwa, na wema ukiwa ni mdogo zidi kufanya ili uwe mkubwa. Na hakuna kidogo kwa Mungu ungafanya wewe mja kidogo katika dunia hii, kwa mujibu wa maandiko yetu yaliyoswihi kupita kwenye vitabu vyetu vya sharia. Intabih, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, usidharau wema aina yoyote.
Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, kwa riwaya Muslim fi sahihi, alhadithu rawahu Muslim. Usidharau chochote katika wema, hata kama kukutana na mwenzako kwa uso wa furaha. Ile kukutana na mwenzako tu kwa uso wa furaha, huyu amenikabili kwa uso wa furaha, naye atajenga furaha. Hangekuwa na furaha isipokuwa roho nzuri kwako. Ikiwa kuna ni mutasani, basi ni yeye na Mungu wake. Yani mwisho wa wema, mkabili mwenzako kwa furaha. Haya ameyasema ni Abu Dharr, kwa sema aliniambia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhabiti wema wako. Talkhisi ya haya kunu mai, ufupishi wa haya twamnasabi Bi Khadija ya kutupa ukweli wa haya aliyoyasema. Kama ingekuwa si kweli angelirudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alimwamini Bibi Khadija kwa sababu Bibi Khadija alindiwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi ambacho alikipata kizito sana, kwa fikra ambazo aweza zikapelekea fikra mengine kwa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Jibrili kwa sura zake. Alaysa kadhalik? Kababaika kababaika mpaka ikawa kenda kwa Bibi Khadija, akamliwaza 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 mpaka mwisho akampa maneno ya kwamba haya yaliyotokea yaonyesha bishara njema kwako kwa kuwa wewe ni mtu mwingine. Mpaka hiyo kina ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, yalingana na matokeo haya nayoeleza. Kasemaje kuhusu haya ili mimi na wewe kila mmoja audhabiti wema wake, kwa sababu kiudhabiti wema wangu ale niliyoyadhabiti ni Mungu atakayenilipa. Ukiudhabiti wema wako wantarajia Mungu mwema wa kutendewa mema akulipe kwa mema yako. Kwa hivyo dhabiti wema wako. Asemaje Bi Khadija kwenye hii hadithi? Sanai'ul ma'rufi taqi masari'a su, matendo mema hukinga poromoko za maovu. Kuna maovu yaliyotukabili katika dunia, ndugu zangu Waislamu. Pana maovu ya kila ndia, pana balaa za kila ndia, pana maafa ya kila ndia, pana mitihani ya kila ndia kwenye ulimwengu wa sasa na kwenye akhiri zamani tuliyoko. Subhanallah, mambo yamezidi yanayotaka subira kweli kweli, na subira ni nguo Mungu humvisha antakaye katika waja wake. Ni wengi walokosa subira. Tayib, alimwambiaje? Amekuja mtume na babaiko, intabi, alimwambia abshir, amwambia mtume Bi Khadija kuwa na bishara, kwa maana furahi. Fa wallahi la yukhzika Allahu abada, na apa kwa Allah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hatakudhili abadan. Asikilize sana haya maneno. Haya maneno nitakayoyafahamu kupitia kwa hii khutba yamezalika na kutimbuka kwenye mambo gani, ili usidhilike, Mungu asikudhili, ili usipate hizaya katika dunia hii, ili unawiri katika dunia hii. Haya mambo yametimbuka kwa mambo gani? Ama yamekuja tu ama huja tu, usipate udhalilifu katika dunia, usipate hizaya katika dunia, usilaanike katika dunia, usipate shida katika dunia. Haya huja tu, hakuna matimbuko yake, hakuna matokeo yake, hakuna sababu zake. Abshir, Bi Khadija mwambia Mtume kuwa na bishara, fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na apa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hatakudhili kabisa. Naam, fa wallahi. Sikiliza sasa natija, vipi Mungu hatakudhili kabisa? Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innaka latasilu rahima, hakika yako wewe kwa lamu taukidi waunganisha kizazi. Kwa hivyo hiyo sababu ya kuunganisha kizazi ni wema uliodhabiti, na madamu ni wema uliodhabiti hutapata hizaya katika dunia. One, watasduqul haditha, we ni mkweli wa maneno. Nani aliyo mkweli wa maneno baada ya Mwenyezi Mungu kuwa na maneno ya kweli? Waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila qul sadaqa Allah. Mtume kwa ukweli aliitwa as-sadiqul amin.
Wallahi aliitwa Sadiqul Amin. Na kwenye kisa cha kikosi kiko hapo Bilima, kwa lugha sasa usisemee hii Bilima iko kwa wakati wa Mtume Muhammad, Bilima iko wakati huu. Chua tena. Nimepiga ni mfano tosi. Kikosi kiko hapo chataka kuvamia, utatuamini? Mwema na muovu alimwambia Mtume, ma jarrabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, hatujawahi sisi kupata uongo kwako toka kukulia kwako ni mtoto mpaka leo. Kwa hivyo kana yu'rafu bisadiq alamin, Mtume alikuwa akijulikana kwa mkweli mwaminifu. Mfuasi wa Mtume popote alipo lazima awe mkweli mwaminifu. Ukiwa mrongo haini, mtume wako ni nani? Hadha huwa malkhas alkalam. Ma jarrabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an. Kwa ukweli wake Mtume ndipo akafaulu duniani na akhera. Na leo twamzungumza Mtume kwenye mimbari hii, na Mtume uko bavuni, uko jiwaro rabbihi, chini ya neema za Allah tabaraka wa taala. Ukweli ulifanisha da'watul Mustafa sallallahu alaihi wasallam na matatizo. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi kwenye matatizo mengi. Vitabu vya sera, Siyaru A'lami Nubala, tutazameni tutayapata kwamba kioo chetu ni Mtume kwa matatizo aliyoyapata. Aliondokewa na matatizo kwa sababu gani? Hizi ndizo sababu. Tayib, watahmilul kalla, Khadija amwambia Mtume, na wewe vile vile kama Urjuna anasema tahmilul kalla tu'ti dhaifa, wewe humpa dhaifu mnyonge, mnyonge wampa na kumhurumia. Watuksibul ma'duma, na wewe humpa sonacho, mtu hana kitu wampa. Watukri dhaifa, na wewe wakirimu wageni. Na kwenye kukirimu wageni Mtume kaliweka na kuturikodia kwamba ukirimu wa wageni ni katika imani ya mtu kumwamini Mungu na siku ya mwisho. Umeona kwamba kwa la Mtume haliondoka, halianguki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote mwenye kumwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho basi na ankirimu mgeni wake. Watuinu ala nawaibil haqi. Nawaibul haqi ilitafsiriwa nini? Nawaibul haqi, hizi nawaibul haqi ma yanubu nnasa min al-umuri, ni yale mambo yanayogeukia watu. Kuna mambo hugeuka kwa watu, mafumu, mara hili mara hili. Sasa vipi Mtume akaambiwa watuinu ala nawaibil haqi, wal hadithu muttafaqun alayhi, bimaana ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nawaibul haqi ma yanubu nnasa min al-umur, ni yale mabadiliko ya watu katika mambo. Sasa mtu anapobadilikiwa, idha kanat haqqa, kwenye mabadiliko yake ikiwa ni haki, fa innahu yu'inu alaiha, yeye Mtume hutoa auni na usaidizi juu ya hilo. Kwa maana kwenye la sawa hutoa usaidizi sawa ikawa na nguvu, si kwenye sawa sawa hupata wa kuilegeza ile sawa na kuivunja sawa. Mtume akamwambia watuinu ala nawaibil haq. Na ikiwa si la sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa msaidizi pia. Imagine, huwa msaidizi jambo si la sawa, lakini akampauni asokuwa sawa na akawa amepata nusra kwa pande mbili. Mfano wa haya ili kukurubisha maana ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema na ukapatikana mshtuko kwa maswahaba. Na yako mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, maswahaba kwa kule kuwa ilikuwa mambo hayajakuwa dhahiri, basi kwanza wakapata mshtuko, mbona ni hivi? Kwa maana walivyokuwa wakielewa ni vile. Aliposema Mtume, unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako dhalimu ama mwenye kudhulumiwa. Angalia masahaba alisema huu ni dhalimu, twafaa kumpa nusra, yajulikana fiqhan, huu dhalimu afaa kupewa nusra, lakini huu ni dhalimu, astaghfirullah, huu ni mwenye kudhulumiwa afaa kunusuriwa, si? Lakini hili dhalimu tumpe usaidizi wa kazi gani? Fikhi hiyo ilifichika kwa masahaba na mwalimu wa Uislamu huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia kumpa nusra dhalimu ni kumzuia asidhulumu. Kumpa nusra dhalimu ni kumzuia asidhulumu. Yafanana na hapa, jambo ikiwa ni haki, Mtume alikuwa akilipa msaada, wa in kanat batila, Na jambo ikiwa ni batili, fa innahu dhidduha, uko kinyume na batili, lakini huweka sawa ili ile batili iondoke, isimame haki. Intabihu ikhwata al-iman. Wa min dhimni al-ma'ruf, kusanya wema kwenye maudhui, udhabiti wema wako. Khutba nimekwambia udhabiti wema wako. Wema wako hufanyi na mtu, weka wema wako hufanya na Mungu wa watu. Kwa hivyo udhabiti wema wako na Mungu wako ndiye atakayekulipa kwenye mkusanyiko wa wema. Wal amru bil ma'ruf ni mtu kuamrisha mema. Kuamrisha mema ni wema. Lidhabiti hilo, kwa sababu wewe ni mkosa na mimi ni mkosa. Alkamalu almutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika ni wa Mungu. Sikubali mimi, hata nikisema mimi nasema hata nikijihusisha mimi mwenyewe ninazungumza, sikubali mimi kuwa nkosa tu kwako, wewe usiwe nkosa kwangu, sikubali. Wala sikubali tu kwamba kwa 100% wewe ni nsawa tu, mwingine ni nkosa. Lazima wewe utakuwa nkosa, yule awe nsawa, yule awe nsawa, wewe uwe nkosa. Tumia mafunzo tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kweli wafuasi wa Mtume. Kwa hiyo Imamu al-Qurtubi asema qila, kumesemwa, ndio tuifunga khutba. Qila, kumesemwa. Kumesemwaje? Kumesemwa hivi: kullu baldatin fiha arba'atun, kila mji pana mambo manne. Kila mji pana mambo manne. Fa ahluha ma'sumuna min albala, watu wa mji huo wanahifadhika na balaa. Hebu kila mmoja hifadhi. Na sisi tuna miji na tuko mjini hapa, au vipi hapo? Tuko mjini hapa sha. Sasa mambo manne kwa kila mji, watu wake, watu wa huo mji huhifadhika na balaa, kama kweli tunataka kuhifadhika na balaa. Moja, imamun adil, kwenye mji akipatikana kiongozi mwadilifu, la yadhlimu akalidhabiti hilo, usawa tu, na usawa wema. Na ukimfanyia mtu usawa huo umemfanyia wema, hakupatikani na balaa hapo pahala. Lishike hilo moja, lakini nenda na kinyume chake wewe mwenyewe kwa sababu ya wakati. Namba 2, wa alimun ala sabili alhuda, na mwanachuoni akiwa juu ya barabara ya uongofu. Mwanachuoni uko juu ya barabara ya uongofu. Mwanachuoni nataka usawa tu, hili ndilo la usawa, hili si la sawa. Uwe wangu, uwe karibu yangu, uwe jamaa yangu, uwe baba, uwe mama, fallahu aula, Mungu ndiye aula kuliko wote. Kwa ndio mwanachuoni. Wazi jamaa. Sasa akipatikana wa pili huo, mji huepukana na balaa. Tena la Mtume halianguki, ndio kuambia maneno ni marefu. Angalia, ikiwa si sawa, ni sawa kwa alo wangu, kwa alo kando wangu mimi si sawa, ule alo kando atazusha vurugu. Kwa nini ule amemfanyia hivi, mimi hakunifanyia? Mbalasi bala, kwenye mifano mingi sana yanayohitaji darasa ya masaa mawili. Tabu wa mashaikhun ya'muruna bil ma'ruf, na mashekhe wanaoamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na kukataza maovu. Wakipatikana mi huondoka balaa. Wayuharridhuna ala talabi alilmi walquran, na wakawa wanahimiza watoto kutaka elimu na kuitaka Qur'an, na ambapo leo elimu ya sharia na Qur'an yadharauliwa sana. Alaysa kadhalik? Kallama tajid illa man rahimahullah, uchache utapata isipokuwa kwa alorehemiwa Mungu, na anayekuja atakupa ubaranganya ubaranganya tu. Siwezi tena mwanangu kusoma tena Qur'ani kwa sababu nyakati haziruhusu, nenda kumpeka skuli fulani, kuna Qur'ani, kuna hifdhi, kuna nini, kuna nini. Mambo. Wayuharridhuna ala talabi alilmi walquran. Haya taka mada tutazisuka kisawasawa namna watu ambapo wameikabili dunia, wameitupilia mbali akhira. Naangalia mambo namna yanavyohurugika hata katika janibi ya kielimu. Hayo hayo mnaoyataka kwa kudharau Qur'ani ndiyo anaowatesa kwa misingi ya Qur'an. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wa mwisho ambao ni wanne kwenye mambo manne yanaondosha balaa katika miji, nisauhum, wanawake wao, masturatun, wakawa wamejistiri, la yatabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, Hawajipambipambi na kuzurura zurura na kumangamanga kama walivyokuwa majahilia wa kwanza, wakijipamba wakizunguka zunguka. Kama wanawake wengi wa kwetu, si wanawake wote wa kwetu, si katika hiyo hiyo. Sasa kukipatikana wanawake na sura hiyo, miji huondoka balaa. Ina maana balaa zote hizo ni mengi yapatikanao kwa hawa wanne waliokosekana kwa wengi, lakini si kwa wote. Na ni kweli hivi leo watu wamekuwa kana venye dishaa kikwetu, wenda wazimu. Subhanallah. Nimepita pita mimi katika harakati za dawa za safari zangu hizi tulizokuwa nazo kwenye barabara fulani za Nairobi, nilikuwa sijui maskini, lazima niseme kila ninapopita katika barabara kwenye center town pana magurupu magurupu, kitia kitu kwenye gari, kuna wanaume na nguvu zao, wengine huteza supala kikwetu, wengine ukacha viuno, wengine ufanya miujiza miujiza. Umma unani, kuna mkutano. Mwanangu kanambia, si mkutano, wale watu wa TikTok. Mama, hiyo TikTok udhia wake ni ule wachuteza mpaka ziuno wanaume wanawake kishini. Hivi sasa ukiangalia kwenye TikTok, subhanallah, utaona watoto wa Kiislamu mambo maviti, mambo ya ujinga kabisa wanaoyafanya. Ati ameatia katika nini? Mtu hufanya miujiza akawa huchambui mjini, huchambui rohani, huchambui ni sijui ni nyama gani. Uliona nyangarika likiyeje, bora upate view tu maskini. Ndio miji ikawa na balaa. Wacha nihitimishe khutba, ni ndefu, tutapambana Ijumaa itakayokuja akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhtimu al-khutba biqauli shairi, na ihitimisha khutba yangu kwa neno la mshairi. Hebu sikiliza vizuri sana. Asemaje? Idha wudhi'a al-mizanu bil khairi indahu, itakapowekwa mizani ya khairi mbele za Mungu, famaawahu jannatun wa khairun mufaddalu, materemko ya mchua huo itakuwa ni mabustani na kheri zilizofadhilisha. Salam. Waman yarjahil mizanu bisharri indahu, na yule ambaye mizani ya shari itakuwa nzito mbele ya Mungu, fanarun, mtu huyo atakuwa na moto. Lahu fiha, atakuwa na ana yeye katika huo moto, sa'irun mughalghilu, atakuwa na moto mkali ambao ataupicha katikati yake. Wala khaira fi dunya illa lam takun biha, huina kheri katika dunia iwapo hutakuwa katika dunia. Taqi salimul qalbi lillahi ta'malu, una moyo safi unaokukinga unaotenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waman la yakhafu Allaha fil jahri wal khafa, na asomcha Mungu kwa dhahiri na kwa siri, faqad khasira ad-daraini wallahu yumhilu, mtu huyo amekhasirika katika nyumba mbili, dunia na akhira, na Mungu siku zote hutoa muhula lakini hasahau. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, Mungu humpa mtu muhula lakini Mungu hasahau. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar fa'akthir akhi dawman min al-khairi innahu, kithirisha ndugu yangu kutokamana na khairi, hakika hiyo khairi huwa nuru fil qabri liman mata yahsulu, ni nuru katika kaburi, mwenye kufa huipata nuru hiyo. Nitarudia tu kwa Kiarabu. Idha wudhi'a almizanu bil khairi indahu fama'awahu jannatun wa khairun mufaddalu waman yarjah almizanu bisharri indahu fanarun lahu fiha sa'irun mughalghilu wala khaira fi dunya in lam takun biha taqi salimul qalbi lillahi ta'malu waman la yakhafu Allaha fil jahri wal khafa faqad khasira ad-daraini wallahu yumhilu fa'akthir akhi dawman min al-khairi innahu wan nuru fil qabri liman mata yahsul. Weka ahadi na mimi inshallah, Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima, tukutane mapema kwenye Ijumaa letu hili tukiwa tuko katika mwezi wa Rajab utakaoanza kesho inshallah taala, kwa kuwa na maandalizi mazuri wa kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumuomba Mungu kwa unyenyekevu atufikishe kwenye Ramadhani hii inshallah.
Atujalie katika miongoni wa kuipata Ramadhani hii ambayo iko mbali. Ndugu zangu, watakuwa mbali kwa kuwa kesho ni first Rajab. Hapana shekhe, iko mbali kuipata hata mimi kwenye kuteremka katika mimbari. Wacha hivyo ndugu yangu, pana mbali kufika hata alasiri ya leo. Basi tu maskini tumeghafilika na mijito minene kana boya za jarifa, hatutaki kukumbuka sisi. Alaysa kadhalik? Yani hujifanya hamnazo kweli kweli. Na hivi sasa naweza kushuka kwenye mimbar, na hivi sasa mara mkapata habari sikula mimi baada la asri naenda kusitiriwa. Intabi, udhabiti wema wako kwenye maudhui yetu, yangoje maudhui mengine ya mwaka wetu tulionao, na hakuna maudhui yasiyokuwa makali, kwa sababu kitabu cha Qur'ani ni kitabu kikali kuwakata wale ambao hujifanya wakali katika dunia hii. Utakatika kwa hichi kitabu, kikunyoshe kwenye usawa na kikutoe katika dhulumati, kikulete katika nuru. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema inshallah, atufishe katika amal saleh na atufufue kwa lile alilotufufua. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Afadhali niwape kabisa huu ujumbe ambao nafikiri misikiti yote imegusia. Nafikiri kuna chama kinaitwa chama cha Muhuri, watu wanakijua, chairman wake wanamjua. Sitaki kuzungumza kwa urefu, si maudhui wa hotuba, nigusie tu ili tuwe makini sana. Ni kwa kuwa hii hapa imebeba jina la Waislamu, kwamba kikizungumza kitu chochote muono huonekana kwamba kwa Waislamu, ndivyo sivyo? Na iko statement iliyotoka ya wao kulichilia nguvu hili la LG. Maliza mwenyewe, sawa? Kulichilia nguvu. Kwa hivyo jamani, tuweni makini sana. Hapa hapa nilikumbuka katika kuzungumza kwangu sema jambo hili la masala ya ushoga, mume kwa mume, mke kwa mke, halitokosa wenye kulitilia pondo na makasia katika watu wa mlango wetu. Watu hawaangalii dini, watu waangalia pesa. Ukisha kupewa milioni 1 hiyo au 500,000 hizo, kuwa agent wewe wa kulisambaza hili, litasambazwa na Waislamu, litasambazwa na Waislamu, japo kwa si wote wenye ghera na dini. Huu shoga watu waliutaka kichambo. Sasa ni kwa kuwa zile nchi zimeona kwamba miaka yote au shoga huko kila pahala, mke na mke fanyana kila pahala, mume na mume. Kuna wanaume chungu mzima, si wote walianza fani hii kwa wake zao, walianza hapo kwanza, hawatibiki mpaka huko minyangarika. Sasa jamaa wakaona wana habari, Hata tukilitoa hili litapata aliyeunga mkono, ndio wakalitoa. Wakilitoa liko wako wazi mwenye kuliunga mkono. Lakini biidhnillah Mungu atupe imani na kuthubutu katika dini ya kulipinga hili. Si Uislamu wala si Waislamu walowakilishwa na hao kwenye hili jambo. Tunalipinga 100%. Ni afadhali mtu aondoke katika ulimwengu huu kuliko kushuhudia hayo yatakuwa yakifanywa jahara inshallah. Kisha nawaambia kwamba wale wenye wake yapunguzeni ale kwa kulee. Salal, ngoja nishuke.